Bwana, dakika 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam zimetamatika na mbele yako tupo na mchungaji wa Simba. Ameshuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo ya Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika wakimkaribisha Azam FC. Amepoteza mchezo kwa kufungwa goli 1-0. Mchungaji, umefurahia matokeo lakini pia umeutazamaje huu mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri na aliyestahili kufungwa amefungwa. Kilichotokea leo, mimi asubuhi nilikisema kwenye chombo kimoja cha habari. Asubuhi nimesema sana kwamba leo Yanga anapoteza mechi. Watu wanasema mchungaji, wewe sasa hivi ushakuwa muongo. Nikamwambia mechi ya leo anafungwa na amejitahidi sana, ni sare. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo Yanga alistahili kufungwa na hakustahili mechi hii tu. Alianza kustahili kufungwa kwanza ile mechi ya Simba.
Yanga
Alistahili kufungwa kwanza ile mechi ya Simba, isingekuwa ni referee. Hata mechi ya Geita Golden Yanga ile mechi ilistahili kuwa sare. Hata mechi Yanga aliyocheza hii ya juzi ilistahili kuwa sare pamoja na nani, ile mechi aliyocheza akatoka akashinda goli 1-0 na Coast nayo ilistahili kuwa sare. Leo ni hitimisho tu na bado vipigo vitaendelea. Yanga Afrika watu wako hawajajua. Yanga Afrika bila kubebwa bebwa ni timu ya kawaida kabisa kama unavyoona Namungo.
Kubeba gwani huko mchungaji.
Si tumeona mechi ya Simba. Mechi ya Simba wamebeba penalti mbili mpaka leo zinatuuma. Maana yake Yanga mpaka leo hii alikuwa anashika nafasi ya tatu. Kukaa pale juu amekaa kwa dhuluma. Sasa leo hii Mungu anamdhihirisha kwamba leo hii lazima udrop na bado atafungwa zaidi hapa. Ule ndio mpira wa Yanga sasa ule. Ule ndio uhalisia. Lakini siku zingine zote alikuwa anacheza kwa ajili ya nini? Ya yeye mwenyewe anajua jinsi anavyofanya. Kama ile mechi ya Simba na mechi ya Geita. Zile mechi mpaka leo zinaniuma mimi. Maana mimi nakumbuka kwamba hakustahili kushinda. Kwa nini mtu ashinde? Kwa sababu mechi ya Simba ilistahili iwe 2-1. Lakini Mungu Bwana utafanya, lakini mwisho wa siku dhuluma yako itaonekana. Ndio leo kilichotokea. Wao walishasema Yanga unaifungeje? Wanaimbaga Yanga unaifungeje? Wasijui wanaimbeje, wanasema Yanga si inaifungeje? Ndio hivi imefungwa sasa. Na walikuwa wanaringa kwamba wao kipawa hajawahi kufungwa. Kafungwa na ameacha na pointi 3. Ni raha iliyoje kwa wana Simba.
Lakini inaonekana kama Simba mmefurahia sana Yanga kufungwa leo hii.
Tumefurahia kwa ajili ya dhuluma. Yaani dhuluma ilikuwa inafanyika ndio sababisha sisi tufurahi leo.
Umepata haki.
Ye, haki ndio imetendeka leo. Na sijajua leo kocha yule alikula kitu gani.
Malipo ni hapa kwa.
Na mimi nasema Arajiga angecheza ile mechi ya dabi, sidhani kama angetokea haya. Na leo si kitu gani kakifanya. Ile kadi nyekundu yule aliyofanya. Yule kweli sasa hivi ashakuwa international. Ndio maana sasa hivi anafanyaje mechi kubwa za kimataifa, anafanya anachezesha. Maana yake nini?
Amekukubali.
Kwa leo mimi naangalia kitu kwa leo, siangalie kwa siku zote. Naangalia kwa leo. Kilichofanyika leo, kocha yule apewe credit. Maana akachezesha kwa fair. Ila tu pale kwa beki ya kadi nyekundu. Ile nyekundu ile ni halali kabisa. Yaani leo amechezesha ki international. Yaani leo hakuna mtu atakayemlaumu referee. Hata Yanga yeye utamlaumu. Utamlaumu kwa hivi. Maana umefungwa katika standard. Azam walichofanya leo ni kuwafunga Yanga wakiwa katika ubora wao wanavyojiita wana ubora.
Lakini wanasema wapo pungufu.
Sio pungufu tu, hata kama ngome imeenea, leo Yanga ilikuwa lazima afariki tu. Ilikuwa haina jinsi. Mimi nilisema leo asubuhi saa 4. Nilisema hivi, kama kuna clip zangu zimetambaa huko. Nilisema Yanga kajitahidi sana leo, sare. Bahati mbaya, bahati nzuri kaja kadondosha pointi zote tatu. Maana yake ni nini? Ubingwa mpaka sasa hivi. Safari niliyowaambia toka mwanzo, bingwa ni Simba. Si unanielewa mpaka hapo? Isingekuwa tumezulumiwa zile pointi 3, ina maana tulikuwa tunaongoza ligi. Isingekuwa tumepunguza zile pointi 3, tulikuwa tunaongoza ligi. Maana yake nini? Simba ni bingwa mwaka huu. Yaani bingwa wa NBC mwaka huu ni Simba Sports Club from Tanzania.
Matumaini yamefufuka.
Sio matumaini yamepungua, yalikuwepo. Hata isingefungwa mechi. Kuna mechi angetoa sare au angefungwa na sisi tungekuja kumalizia. Kwa sababu tusingekubali tena kilichofanyika leo afu kiendelee. Kwa hiyo Simba Sports Club siku hii nani Yanga Sports Club siku hii ya leo hakutupa raha sisi tu, lakini tumepata raha wa Tanzania.
Watanzania
Maana haki imesimama katika mkondo wake. Yeah.
watu mshaanza kumwandama Ally Kamwe kwamba alikuwa anatamba mno.
Kutamba ni haki. Ukiwa unashinda lazima utambe. Lakini utambe je, una uhalali? Yaani sisi hatuchukii Yanga kwa sababu kwa nini nashinda? Tunaichukia kwa sababu ya dhuluma. Yaani kuna vitu anafanyiwa vya dhuluma. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naichukia Yanga Afrika. Kwenye haki mbona nakubali? Mbona mechi ya juzi nimewasifia? Ile goli aliyofunga Pacome. Mbona mimi nimesifia? Kwamba alifunga goli zuri sana na Yanga ilistahili kucheza, siku ile alicheza mpira mkubwa.
Sasa leo hii wamedrop, wamecheza chini ya kiwango tena.